Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanzia nchini Japan. Ikiwa imesalia wiki moja kabla ya kuzinduliwa michezo ya Olympic, rais wa kamati ya kimataifa ya Olympic IOC Thomas Bach amesema kwamba michezo hiyo itakuwa ni ishara ya matumaini kuelekea wakati ujao na kuleta umoja. Katika hotuba aliyoitoa katika eneo kulikopigwa bomu la atomic Hiroshima, Bach amesema ulimwengu uliogawanyika unahitaji mshikamano zaidi na kwamba bila ya hilo hakutakuwa na amani. Bach alikutana pia na walionusurika na bomu la atomic mjini Hiroshima, huku kundi dogo la waandamanaji wakiwepo karibu na sehemu ya kumbukumbu wakitoa ujumbe wa kuahirishwa kwa michezo hiyo. Awali Bach aliweka shada na kuongoza muda wa kukaa kimya kwa dakika moja mbele ya eneo la kumbukumbu la Peace Memorial, na baadaye alikutana na walionusurika na bomu hilo la atomic. Tukiwa bado tupo nchini Japan, mji wa Izumisano umetangaza kwamba mmoja wa wanamichezo wa Uganda ambaye alikuwa akifanya mazoezi Izumisano amepotea, kwa mujibu wa taarifa ya kiongozi wa baraza la uongozi wa eneo hilo Kotsunobu Kato aliyotoa katika mkutano na wanahabari. Serikali ya mji wa Izumisano wamemtambulisha mwanamchezo huyo kuwa ni Julius Sekitoleko ambaye ana umri wa miaka 20. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuzungumza na ujumbe wa timu ya Uganda ili kupata taarifa zaidi za mwanamchezo huyo na tukio zima. Vyombo vya habari vya Japan vimeripoti kwamba mchezaji huyo alikuwa akishiriki katika kubeba uzito na kwamba alipotea wakati wa upimwaji wa vipimo vya COVID-19 vya haraka, yaani CPR. Wanamichezo wenzake walimuona kwa mara ya mwisho siku ya Ijumaa majira ya saa 6 usiku. Pambano la ndondi ambalo bondia wa uzito wa juu Tyson Fury alikuwa atetee ubingwa wake kwa kuzidunda na Deontay Wilder na kupangwa kufanyika Julai 24 limeahirishwa rasmi. Sababu ya kuahirishwa kwake inatokana na bondia Fury mwenye umri wa miaka 32 kukutwa ameambukizwa virusi vya korona, na sasa imepangwa wapigane Oktoba 9 kwa mujibu wa promota wa Uingereza mwenye makazi yake Marekani Top Rank siku ya Alhamisi. Iliripotiwa wiki iliyopita kwamba Fury amepata maambukizo ya COVID-19, jambo ambalo litasogeza mbele mpambano wa mkanda wa WBC utakaomkutanisha na bondia kutoka Marekani mwenye umri wa miaka 35 kwa mara ya tatu. Na Leonid Stanislavski kutoka Ukraine, licha ya umri wake kuwa wa miaka 97, haujamfanya kuacha kucheza mchezo wa tenisi na kwamba kwake imekuwa ni ngumu kupata mwenzake wa umri huo kucheza naye. Kutokana na hilo, halijamfanya kuacha kushiriki mashindano ya ridhaa ya tenisi ya dunia na Ulaya kwa watu wenye umri mkubwa, lakini amekuwa akiwasumbua wachezaji wenye umri mdogo kuliko yeye, licha ya kwamba kwa sasa kasi yake imepungua uwanjani. Stanislavski alikuwa na umri wa miaka 30 wakati huo rafiki yake alipokuwa bingwa wa Urusi na kumtambulisha kwenye mchezo wa tennis. Toka kipindi hicho amekuwa akifanya mazoezi mara tatu kwa wiki nyumbani kwake Kharkiv, mashariki mwa Ukraine, na sasa akishikilia rekodi ya Guinness ya dunia ya kuwa mchezaji mzee zaidi wa tennis duniani. Stanislavski amekuwa akifanya mazoezi kujiandaa na mashindano ya dunia ya mwaka huu ya Super Seniors yanayotarajiwa kufanyika Mallorca, Uhispania. Kwa mara ya kwanza, shirikisho la kimataifa la tennis limeweka kundi la watu wenye umri wa zaidi ya miaka 90 katika mashindano ya mwaka huu baada ya Stanislavski kupeleka maombi rasmi kwenye shirikisho hilo akitaka kipengele hicho kuongezwa. Ni hayo tu katika michezo. Mimi jina langu ni Idi Ligongo na shukran kwa kuwa nami.